Kwanza ni kukaribishe sana wewe ambaye umekuwa unafuatilia programu hizi za Jioni ya Zamani. Kwa wewe ambaye umefika katika eneo hili la Leganga Mji Mwema, katika ukumbi wetu huu wa Muna Home, nikukaribishe sana. Lakini pia karibu kwa yule ambaye anatufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram, YouTube. Karibu sana, nikukaribishe katika mwaka huu mwingine. Bado Jioni ya Zamani tunaendelea kuunguruma, na mwaka huu tunakuahidi bado hatutakuangusha. Mambo ni mengi mengi sana, tutaendelea kujifunza hapa katika kipindi hichi cha Jioni ya Zamani. Na leo tumebarikiwa kuwa na wazee kama ilivyo kawaida. Tumebarikiwa kuwa na wazee na nitawatambulisha. Tuko na mzee wetu mara nyingi anakuwepo hapa, mzee Benson, mzee Muna, ni Abel Muna nafikiri, si ndio? Ni mteolojia. Huyu ni mteolojia kwa kipindi kirefu sasa. Pia ni baba, ni baba na mume kwa zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo ukitaka ushauri maeneo hayo unaweza ukamuona mzee Muna. Mzee Muna, karibu sana, karibu sana hapa mbele, karibu sana. Mtu mwingine ambaye mara nyingi tuko naye hapa akitusapoti, naye ni champion wa vijana. Anahusika na mambo mbalimbali ya vijana. Brother Vincent Uhega ambaye ni mdau wa maendeleo ya vijana, anashughulika na vijana kutoa elimu mbalimbali. Pia tutakuwa naye leo. Karibu sana Brother Vincent, karibu sana. Historia ya ndoa changamoto kidogo, lakini ni maendeleo pia. Kwa hiyo yawezekana ukatuambia leo hayo maendeleo yalikuja kujaje. Pia tuko na mdau mwingine, kwa majina ni Brother Andrew Buhuba. Huyu ni mwelimishaji au mwalimu wa masuala ya kibiashara, mshauri, kwa sababu kidogo unaweza ukasema kumfundisha mtu biashara inakuwa ni ngumu kidogo, lakini anapokuja na ujuzi tunamuongezea ujuzi zaidi. Huyu ni Brother Andrew Buhuba, ni business consultant. Karibu sana Brother Andrew. Hawa ni wageni ambao tutakuwa nao siku ya leo katika Jioni ya Zamani. Na tutakuwa tunaangalia suala zima la kupanga mipango inayotekelezeka kwenye maisha. Kupanga mipango inayotekelezeka kwenye maisha. Ni namna gani kama kijana unaweza kupangilia mipango mbalimbali ambayo ikakusaidia kutoka hatua moja hadi nyingine. Mipango ambayo ikakusaidia kutoka katika hatua moja hadi nyingine. Na nitaanza kwa kushare kidogo kwa udogo wangu ninachokifahamu kuhusiana na maendeleo. Mtu mmoja juzi alisema ili upange mipango hasa mwanzo wa mwaka, tunajua ni nyakati ambazo watu wengi wanapanga mipango tofauti tofauti. Ili upange mipango ambayo itakusaidia kwa uharaka zaidi, basi panga katika nafasi hizi sita. Panga katika nafasi hizi sita. Nafasi ya kwanza ni kiroho, maendeleo ya kiroho. Hakikisha unapopanga maendeleo unapanga nafasi ya kiroho. Ulifikia wapi mwaka jana, mwaka huu unataka kufikia wapi? Akasema pia professional, masuala ya utendaji wa shughuli mbalimbali.
Wazungu wanaziita occupation. Mkulima, mfanyabiashara na kadhalika. Pia panga malengo hapo kwamba mwaka huu biashara yangu nataka itoke hatua fulani ifike hatua fulani. Pia kuna personal. Haya ni maendeleo binafsi. Maendeleo binafsi. Wewe mwenyewe kama nafsi huru unataka nini kitokee kwenye maisha yako mwaka huu? Unapanga kujifanyia nini wewe binafsi? Sehemu nyingine ni financial. Aha, hii ni sehemu ambayo inadili na masuala ya pesa, uchumi. Mwaka jana ulikuwa na kiasi gani cha pesa, mwaka huu unatarajia kutengeneza kiasi gani, na vitu vingine kama hivyo, lakini ni upande ambao unahitaji masuala mazima ya pesa. Sehemu nyingine muhimu ya kufanya mipangilio ni afya. Mara nyingi watu wengi sana hatupangi hapa. Na ukikosea kupanga hapa, wanasema ukikosea kula chakula kama dawa, utakuja kula dawa kama chakula kutwa mara tatu. Kwa hiyo ni moja kati ya sehemu muhimu sana pia ya kupanga ili kuwezeshe kupata mafanikio katika maisha yako. Na sehemu ya sita, hii ni sehemu pendwa hasa kwa vijana. Wanasema relationship, mahusiano. Lakini tusiipeleke hasa kwenye mahusiano yale ya mwenza au mahusiano ya watu wawili, lakini ni mahusiano kwa ukubwa, mahusiano na familia, mahusiano na wafanyakazi wenzako na kadhalika. Ni sehemu ambayo tunaangalia unawezaje kufanya mabadiliko mbalimbali yatakayokusaidia wewe na watu ambao unahusiana nao. Hizo ni sehemu sita, ambazo unaweza ukadili nazo wewe kama kijana ili kufanya maendeleo. Na leo nimewatambulisha watu watatu hapa watatusaidia katika maeneo hayo. Masuala ya kiroho na mahusiano, Mzee Muna atatusaidia hapo, kama ambavyo nilimtaja awali. Mzee Muna ni mteolojia, pia ni baba wa familia na mume pia kwa zaidi ya miaka 30. Wengine ndoa zikiwa zinawashinda, malezi ya watoto wanasema kabisa kwamba mtoto amenishinda. Lakini hapa kwenye jioni ya zamani, hasa leo tukiwa tunapanga mipango, Mzee Muna karibu sana utupitishe hapo.
Habari za jioni ya leo. Tazungumzia hasa jioni ya mipango. Jioni ya mipango. Vijana wanakuwa na mipango gani katika maisha yao? Wanatekelezaje mipango yao ambayo tayari wamekwisha kuiweka? Lakini pia ni wakati gani wapange mipango yao? Yote tunategemea kuyasikia kwenu jinsi mnavyopanga, na sisi pia tutakuwa tukijadili kwa pamoja kwa habari ya jinsi mnavyopanga mipango na jinsi ya utekelezaji wa mipango kwa ujumla kama vijana. Maana unaweza ukaishi mwaka mzima huna mpango wote. Unajikuta wakati mwingine unapata fedha, unaona shati zuri au suruali nzuri, unainunua bila mpango, pasipo mpango. Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza, tutakwenda kujadili kwa habari ya jioni ya mipango kwa vijana. Kwa hiyo niseme karibuni sana vijana, tuweze kuzungumza swala zima la mipango na pamoja na utekelezaji. Karibuni sana. Hapa mbele yangu ninao wazee ambao pia kila mmoja kwa sehemu yake atachangia ili mada hii ipate kuwasaidia vijana. Karibu ndugu yangu Vincent uweze kuwasalimia vijana na uzungumze nao. Karibu sana.
Asante sana mzee Muna, mzee wetu. Ile mwaka mpya vijana wenzangu. Sasa vijana wenyewe wamepoa. Vijana,
Heri ya mwaka
heri ya mwaka mpya. Mbona kama hamna matumaini? Au nyinyi ndo wale hamna mipango? Basi nipende tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mwaka mpya salama. Mwaka 2024 umeisha, ulikuwa mrefu. Kwa wale waliokuwa wamepanga kuchagua nini? Kuna msemo ulisema pale, anyway, wale waliopanga vizuri walifanikiwa kuvuna vizuri, na wale hawakupanga vizuri basi nao wana majuto, si ndio?
ya.
Si ndio? Ukipanga kuwekeza kwenye mapenzi utavuna maumivu.
Hauwezi ukavuna mapenzi.
Yes, nitaka kusikia tu mjadala tu. Ukipanga vizuri kwenye mapenzi basi utavuna mahaba, si ndio?
Sawa sawa.
Ila ukipanga vibaya utavuna mabaya. Na most vijana wengi wanapenda kupanga sana kwenye hilo eneo. Mimi nimepewa kuzungumzia vitu viwili kama sio vitatu. Kuangalia uwekezaji vijana na uwekezaji kwenye masuala ya afya, si ndivyo?
Yeah.
Lakini pia nimeambiwa niongelee kwenye kipengele cha nini? Yes, no, ya afya na personal investment, si ndio?
Na kupanga mipango binafsi.
Yes. Kwa hiyo mimi naongelea vitu vingine viwili, youth health investment and personal development investment. Tunapoongelea neno mipango hatuwezi kuliacha nyuma ndugu yake anaitwa maendeleo, si ndio? Kwa sababu mipango inaweza kuleta matokeo ya aina mbili, matokeo chanya au matokeo hasi. Lakini maendeleo ni tokeo, kwa sababu maendeleo ni chanya, si ndio? Lakini katika sisi tunaoamini, tunaamini kwamba mipango ni mipango thabiti ambayo inaleta maendeleo chanya, si ndio? Nianze kuongelea kipengele cha afya katika uwekezaji. Mimi ni baba wa watoto wawili wa kiume na mke mmoja mrembo. Sawa? Anacheka sana. Peace fulani hivi. I'm proud to be.
Muhimu
Najivunia kuwa mme wake.
msifie mkeo, hakuna
Najivunia kwa sababu nilipanga vizuri na Mungu akabariki. So sisi kitu cha kwanza kinachokuja kwenye mipango yetu tunapofunga mwaka, sisi huwaga tuna spend mwisho wa mwaka mabaki. Yaani baada ya kufanya vitu vyote sasa yale mabaki ndo tutaspend. Kwa hiyo the more mabaki yamebaki mengi ndo the more tutaspend vizuri zaidi. Yakibaki kidogo tunaspendi kwa level hiyo. Sisi kabla ya kitu chochote huwa tunawekeza kwanza kwenye afya, kwa maana ya mahesabu ya bima. Tunaenda kurenew bima ya afya, sawa? Kwa sababu tunaamini afya bora ndio inaleta uwezo mkubwa wa kufikiri na maendeleo, si ndio? Kitu ambacho imekuwa changamoto kubwa sana kwa vijana sisi kuangalia jukumu zima la afya. Lakini tunachotakiwa kujua kwamba mwili wa binadamu yeyote au mwili wako una thamani kuliko madini yanayochimbwa Mererani. Sawa sawa? Mwili wako una thamani kuliko madini yanayochimbwa wapi? Mererani. Kwa sababu ukiingia kwenye yale mashimo ya Mererani, utakayoikuta chini ni mili yenye afya njema inafanya kazi ya kutafuta madini mazuri ambayo yatavutiwa na macho mazuri yaliyotunzwa kutoka kwenye mwili uliotunzwa vizuri. Tunaelewa? Kwa hiyo kitu cha kwanza kuwekeza Ni afya. Kuna wadogo zangu, watoto wa mama yangu mdogo walisoma Cuba. Utaniambia muda wangu kisha. Alipata kufanikiwa kwenda kusoma Cuba. Nadhani ni wale waliopata scholarship ya serikali, wasichana waliofaulu first class. Nikawa namuuliza, hebu niambie maisha ya Cuba. Akaniambia kitu ambacho Cuba wametushinda sisi ni wao wanawekeza asilimia almost 60-70 kwenye afya. Sisi tuna balozi wa nyumba 10, si ndio? Ambao balozi mara nyingi anakuja nyumbani kama kuna ugomvi wa ndoa au kuna mwezi kapita au kuna nini, si ndio? Wao wana nesi wa nyumba 10. Nesi wa nyumba 10. Kwa hiyo yule nesi anaamka asubuhi kabla hajaenda kituo chake cha kazi, anapitia zile nyumba zake zote. Hodi, habari, salama, mnaendeleaje? Fulani anaendeleaje? Anajaza. Anajaza. Kama unakohoa unapelekwa kwenye. Sisi tumeona karantini kwa sababu ya COVID, eh?
Yeah.
Wale wana karantini kabla. Kwa kama unaonekana kwenye familia unakohoa, nesi anaondoka na wewe kwenye gari na kupeleka karantini, ukiwa sawa unarudishwa kuendelea na maisha. Na ndio maana unaangalia Cuba ni nchi ambayo imefanyaje? Imesonga mbele sana. Lakini kwa upande wetu sisi, na yule nesi, mtu akifariki kwenye eneo lake, wengine huwa wanajinyonga kwa sababu unahitaji maelezo ya mengi kuielezea serikali huyo mtu alikufaje. Kwa sababu ndio maana wanaanza at early stage. Yani ukionekana tu, si wewe unasema nimeamka leo najisikia kama hapa kuko vizuri. Yani ukimwambia yule nesi karantini, wakucheki
Ni karantini au moja kwa moja hospitali?
hospitali, ndio wanasio wanaita karantini, kuna sehemu unawekwa.
Yeah.
Sawa, eh? Unahudumiwa huko hospitali unarudishwa. Lakini sisi unaweza kuamka kifua hapa hakiko vizuri ukasema labda uchovu tu, unachukua painkiller unakunywa bila kuambiwa na daktari, si ndio? Umepita na mdada ambaye eleweki, especially vijana, mzee Muna nawe ni kijana, ukiwa eneo ile vijana mnakimbilia kununua Azuma. Lakini kwa wataalamu wa afya sisi ambao tunafanya nao, Azuma ina sumu kubwa. Kabla hujatumia Azuma unatakiwa ukapime vitu vikubwa vingapi? Ukapime figo na ukapime na ini. Sawa sawa, ndio uruhusiwe kutumia dawa kama Azuma.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi imekuwa ni dawa maarufu sana kwa vijana kwa ajili ya kuzuia gono na kaswende. Ushanielewa? Baada ya muda fulani tunapata changamoto ya ini kufeli, unasikia ini imefeli, unajiuliza mbona hanywi pombe? Kumbe mwamba alikuwa anakunywa nini? Azuma. Azuma we. So, kwa hiyo tunaangalia vitu vidogo ambavyo vinatufurahisha kwa muda mfupi bila kuwekeza kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapowekeza afya bora, unawekeza kwa muda mrefu. Sawa sawa. Moja ya kitu kingine kwa vijana, naongelea katika level ya ujana, ambacho kitatukosti tunashindwa kuendelea, tunawekeza pia kwenye starehe za muda mfupi, kwa sababu moja ya kitu kinaleta maendeleo makubwa kwa wakati mmoja, kwa wakati wa haraka ni familia. Sawa sawa, Kwa hiyo unakuta vijana wanawekeza kwenye ngono isiyokuwa salama, ngono nzembe.
Ngono zembe.
Sawa? Maana yake pale atapata magonjwa mengi mengi. Siku hizi kuna magonjwa mengine ambayo hata majina hayajulikani. Lakini kuna ugonjwa ambao wengi hawaujui unaitwa homa ya ini, hepatitis B, si ndio?
Yeah.
Ile unatokana ni baada ya watu wawili kunyonyana sehemu za siri. Ukipata hepatitis B, ni bora mtu aliyopata HIV atakunywa ARV, si ndio? Hepatitis B hakuna dawa. Siku hizi ndio imekuja kidogo ile kinga, unaweza kwenda kuchoma sindano chanjo ya hepatitis B, si ndio? Kwa hiyo unakuwa haujajali afya yako, umewekeza kwenye kitu kidogo bila kuangalia urefu wako wa maisha ambao umebarikiwa kuishi. Kwa hiyo ni muhimu pia kujilinda na kujiogopa, si ndio? Usijizoee. Unajua kuna ile level mtu unajizoea, ujiogope. Mimi naweza kawa nakunywa Pepsi, nakunywa Pepsi, kuna level ikifika najiogopa, narudi, naacha kabisa. Kunywa maji, nakunywa maji, nakunywa maji. Kuna kipindi nakula sana wali, napika ugali wanga, narudi, nabadilisha, nakula hiki. Yaani unatakiwa uwe na muda wa kufanyaje? Kujiogopa, yaani usijijua, yaani usijinani moja kwa moja ukajiachia. Umeona? Kwa hiyo ndio uwekezaji wa afya zetu bora kwa sisi. Lakini kuna uwekezaji wa afya kwenye afya kwa kuwa na bima. Unaweza kuwa na mtaji wako umefanikiwa wa milioni 1, si ndio? Lakini bima ya afya NHIF ni 200,000 labda 300,000 kwa mwaka, si ndio? Sawa sawa, eh?
Unaona sasa kwenda kuchukua 300,000 kulipia bima afya, kuwa na kadi, nitakachotafuta hapa ni buku ya bodaboda kwenda hospitali kucheki afya yangu. Unaona ni mambo ya kizungu au mambo ya kishua. Wewe unaendelea na biashara. Siku unapata ugonjwa, unajikuta unatumia pesa, mtaji, faida, kila kitu kwenye nini? Kwenye matibabu. Tulikuwa kidogo nagombana na wakati nimepanga na wapangaji fulani ambao hawana akili. Na waga nawaita hivyo hata wakiwepo. Nyumba tunayokaa ni kama tendiga, mvua zikinyesha ile kipindi hicho tumepanga, ile maji yanapanda juu, vinyeshi vinafanyaje? Vinasambaa. Sasa wale nawaambia jamani, tuchangeni tuite gari ije ifanyaje? Wala wanaambia bwana, mama mwenye nyumba aje afanye hii kazi. Mama mwenye nyumba hayupo huu mkoa, hajui kile kinachomkuta. Huyu mtu anasema hivyo ana watoto watatu. Sasa namuuliza, 150,000 au laki ya kunyonya hapa na hela watoto wake wakianza kuharisha wamelazwa wote, ipi itakuwa sawa? Kwa sababu itakosti pesa, si ndio? Itakosti attention, muda. Attention na muda. Kwa hiyo imekosti vitu vingapi? Vitatu. Yaani kitendo cha wewe kubadilisha mtazamo wa kutafuta pesa, kuwaza mgonjwa, ile pia ni resource. Kwa sababu wazi kitu kingine, si ndio? Muda ni resource na pesa ni resource. So wakati tunaelekea kwenye investment kwa maana ya facility, lazima tuangalie at humanity level, especially kwenye masuala ya afya, kwa sababu mwili ndio unaofanya kitu chochote. Tunapoongelea pia afya, tuangalie pia afya ya mwili na afya ya nini? Ya akili. So unapoangalia afya ya akili ni pamoja na uwezo wa kufikiri na vitu vinavyofanya wewe akili yako isiwe sawa sawa, si ndio?
Yeah.
Hichi kipande nadhani Pascal atakiongelea vizuri zaidi namna gani ukiwekeza kwenye afya ya akili ni muhimu kwenye maendeleo ya facilities. Sawa sawa? Yeah.
Machache umeongelea, nafikiri mengine tutayapata kwenye maswali, lakini kikubwa nafikiri kijana sasa unaona umuhimu wa kupangilia mwaka huu angalau ukate bima. Uangalie unakula nini, soda unakunywa kiasi gani, matumizi ya Azuma. Basi mwaka huu zisizidi dozi 2, si ndio? Tujitahidi mwaka huu usipige zaidi ya dozi 2 za Azuma.
Niongezee hapo, nimewagusa wanaume, kama wanataka niongelee hiyo, wale ambao wanakunywa P2, si ndio?
Ya, kwa wanawake
Kila baada ya tendo unaenda unakunywa P2. Kwa sisi ambao tunafanya project za afya ya uzazi, P2 moja sawa sawa na Panadol 11. Panadol ngapi? Imagine sasa kila baada ya tendo unakunywa P2.
11.
So the more unakunywa P2, the more unabadilisha mfumo wa uzazi wako. Sawa? Ushai kuona kiini cha yai ya kienyeji lile na kiini cha yai lile la nani? Wa kizungu, wa kisasa. Kwa hiyo later on mayai yako mtoto wa kike anakuwa kama mayai ya kuku wa nani? Wa kisasa. Kwa hiyo unaingia kwenye familia, unahitaji sasa kuconceive, si ndio? Unakuwa umeshaua hayo mayai kwa kutumia nini? Sumu ya nani? Ya P2. Ile ni post contraceptive method ambayo unashauriwa kutumia ni emergency. Na kwa mwaka unashauriwa kutumia mara ngapi? Ipishane miezi 6. Lakini sisi vijana, mwenzako anakwambia yuko danger, mnapita naye, afu anambia piga P2, nimekuja nazo hizi hapa. Kumbe kwenye future, kwenye generation pale unaharibu. Sawa, kwa hiyo nimepiga kwenye Azuma na kwenye P2.
Mpangilio jamani, kama ni P2 isizidi mara 2 kwa mwaka, si ndio? Kwa hiyo tuandike kabisa tusisahau.